Tu, lakini tunawafundisha sana, lakini hao utopolo hawa, yani wameshindikana.
Hawaelewi.
Wameshindikana, mimi nimenyosha mikono, wameshindikana hao watu, hawaelewi.
Pengine mchezo uliotamatika dhidi ya Bravos de Maquis mlipata matokeo, lakini watu hawakuridhishwa na viwango vya wachezaji.
Mwandishi, Bravo huwezi ukalinganisha na TP Mazembe, huwezi ukalinganisha na MC Alger na hao wengine kwenye kundi lao. Bravo ni timu nzuri, ukubali hilo mwandishi. Bravo hiyo hiyo imekuja kuwafunga hao Waarabu wa Tunisia goli 3. Kwa hiyo sio timu ndogo. Unajua mwandishi, mwaka huu katika mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho ndio kombe kubwa. Hiyo lazima tukubali. Hao jamaa walipoenda kucheza na CBE pale kwao,
Commercial Bank of Ethiopia.
walikuwa watazamaji 200.
Watazamaji?
Watazamaji 200. Sisi tulivyoenda kucheza na Al Ahly ya Tripoli tumecheza na watazamaji 55,000. Sasa hapo angalia ukubwa wa shirikisho na kombe la klabu bingwa. Wao walivyokuja hapo nyumbani kucheza na timu gani sijui hata sielewi, katika hiyo hiyo kundi wakaruhusu watazamaji waingie bure na uwanja wa kujaza au utopolo hao. Sawa? Sisi hatunaga mambo ya bure hapo. Hii ni timu tajiri bwana. Sisi mchezaji tunayemtaka tunamsajili. Amsajili.
Na dirisha limefunguliwa.
Yani samani, yani tuamue tu kwamba tunamtaka huyu. Yani tuamue kwamba tunamtaka huyu. Yani kwa gharama yote tuna uwezo kumchukua.
Ndio maana hata Kinzumbi tayari.
Yani tuamue na kuambia simtaji kwamba ni huyu. Wao unajua atapigwa mkuki ndio wataelewa mwisho kwamba kumbe hiyo moto. Unasikia bana, lakini tunayemtaka hata tukimtaka Ronaldo tunamleta. Mradi tumuone kwamba anafaa.
Cheza Simba.
Sisi hatusajili kwa miemko. Sisi hatusajili timu wachezaji ambao sisi tumewatema. So sisi tunawatema, wao wanawanyemelea, wanawachukua.
Wanasema kama Simba B hivi.
Ndio imekuwa Simba B, Chama, Mkude, Mwenda huyo. Nani Baleke, ndio hao hao wote. Na kingine mimi na toa maoni yangu, ni maoni yangu kwamba kama wao wanahitaji na kama sheria ya mpira ya CAF inaruhusu, kama inaruhusu, sisi tuko tayari kuwazima wachezaji.
Na lazima wachezaji
Tuko tayari. Hawana timu, timu ya wazee maveterani. Wanatuletea aibu taifa. Sisi tuko tayari kuwazima. Unajua kuna mwaka ya nyuma mwandishi tuliazima, walituazima wachezaji kama watatu. Wengine hata hapo hawajazaliwa. Akina Monja Liseki, Alphonse Modest na mwingine watatu simkumbuki. Tuliwazima kwenye mashindano ya kimataifa na walifanikiwa. Sasa kama safari hii kama wakitaki sawa, sisi kwetu ni kawaida.
Pengine kwenye kauli yako hiyo, mkitaka mchezaji mnampata hata Fei pia. Naona mna mnyapia nyapia hivi au mazungumzo bado yanaendelea?
Unajua Fei raha yake ni kuichezea Simba. Pale Azam kaenda kama njia ya kupita tu.
Kuja Simba.
Kwa sababu utopolo wakati walikuwa hawataki aje kwetu. Kwa hiyo tukafanya tu kama njia ya kupita ya apite, lakini anapenda sana na anaithamini aichezee Simba Sports Club ya Tanzania.
Hivi imagine Simba ina Elia Mpanzu, ina Faisal Salum Feitoto, alafu huku ina Kinzumbi.
Mimi nasema hivi, wasije uwanjani. Yaani wasije uwanjani. Maafa itawakuta hapo. Tena hapo kwa Mkapa, maafa itawakuta. Mimi nawashauri tena ushauri wa bure huo kwamba wasije uwanjani.
Wasitokee kabisa.
Unajua mwandishi, yale magoli 5 sijui moja sijui 2, yale yanajulikana kwamba yalikuwa ya mizengwe. Na pale tulikuwa na maduka ambayo tumewaondoa.
Sasa hivi tuna timu imara, tuna viongozi wamesimama imara, na tuna uhakika na benchi la ufundi kwamba timu iko vizuri.
Pengine tumalize na hili lai kwa washabiki wa Simba kuelekea mchezo wenu wa CAF Confederation dhidi ya Waarabu leo hii wa Tunis.
Mimi nashauri leo washabiki wajitokeze kwa wingi, tushangilie timu yetu kwa nguvu, na hiyo ndio timu yetu ambayo inatupa furaha, na wajibu wetu kama mchezaji wa 12 kushangilia kwa nguvu ili timu yetu ipate pointi 3. Jamani, hebu tuone mfano wa kushangilia. Hebu shangilieni kidogo. Shangilieni bwana. Shangilieni Simba, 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 Simba. Ni hao. Sasa wale ilichokuwa inawafanya kwamba washinde, wamempiga hapo Mwarabu goli 4, wakajigamba sana, lakini madudu yao yakaonekana. Chamazi, kumbe madudu yenu ndo hayo mnawafanya kwamba mshinde kila mechi. Kama yapi? Kuchomwa shindano, si mara hivi, si nini. Hayo ndio imewafanyisha wale wanashinda. Wao Chamazi wamekimbia, wameenda wametufuata.
Wamewafuata
Unajua mwanamke lazima amfuate mwanaume. Mwanamke, mke wako lazima atakufuata. Na mke wangu alivyonifuata nikamwambia fagia chumba hilo.
na wakafanya usafi ule wote.
Wakafagia chumba langu. Umeona bwana? Wakafagia chumba, wakasema kwamba kwa Mkapa sisi ndo wenyewe, wanagamba hivyo kwamba kwa Mkapa sisi hatoki mtu. Hiyo kauli wao hawaifai, wanatuletea aibu. Hii kauli ni ya sisi, sisi ndo wenye slogan hiyo na tunatekeleza.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Wamefanyiwa nini hapo na Al Hilal? Wanajua wao.
Poteza.
Sawa bwana. Sasa basi hata uwanja wahame. Hata uwanja huu wahame, waende wakacheze Jangwani kwenye matope.
Watakiwa wahame.
Kwa sababu kila wanakwenda wanapigwa, kila wanapoenda wanapigwa. Basi labda waende wakacheze airport kule, uwanja airport.
Dube amemfungua kule.
Kafungua nini?
Amemfungua.
Afungue hapo kwenye klabu za hapo nani ligi hii. Sio kule, kule amejifungua sikapewa ile goli kipa mwenye jana ni jamani, ile goli kipa jana kampa bana funga. Huruma. Kwamba jamani hata pointi moja si wakija hapo itakwaje? Yaani amefanya kuhurumia.
Au kwa kuwa na mahusiano mazuri na TP Mazembe ndio maana.
Hamna uhusiano, uhusiano wataujua muziki wa Ibenge wataujua kule. Mwandishi, hifadhi maneno yangu hayo. Watakapokuja hapo TP Mazembe, watake wasitake watapigwa. Alafu wanaenda kukutana na nani? Na Ibenge kule. Ibenge nani? Mkongo. Hapo shughuli ujue imeisha.
Kongo tu Mkongo.
Hapo shughuli imeisha.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.